Zake. Ipo ya kunywa na ya kupaka. Ya kunywa ni ya kunywa na ya kupaka ni ya kupaka tu. Na kutuma Naftari Daniel Mandi, na kutuma Benson Casanova, na kutuma Sapti Hussein Kabale, na watuma Ray Peter Mark na Wilson Yona Kisusi, na watuma wana. Nendeni duniani mkawaambie mabinti na vijana, kwa kuwa hawajawahi kuikuta ambulance kwenye kituo cha mafuta, wasidhani kwamba inatumia damu. Waambieni yapo wanayoyajua na kuyashuhudia, ila pia yapo ambayo hawayafahamu. Ila kwa kuongeza ufahamu, wajue kutofautisha kati ya ya kunywa na ya kupaka, sababu ya kunywa unaweza kukosea ukaipaka, ila ya kupaka ukinywa chuma chako. Nendeni mwambie mwalimu wenu Amos Mwijonge katutuma tuwaambie kwamba kuna ya kunywa na ya kupaka, na anachotaka kuwasilisha mjue kutofautisha. Ole wake atakayejichanganya akanywa ya kupaka. Waambieni ukweli kwamba kama kuna kitu cha muhimu kijana anapaswa kumiliki kabla ya kuoa, basi waambieni sio magari, sio majumba, sio pesa, sio mali, bali ni nguvu. Itoshe kusema nguvu, na wala msiwafafanulie. Nendeni mkawaambie mke ni kama upanga, anaweza kukulinda ama kukukatakata. Na upanga mkali unahitaji umakini kuugundua, sababu hufichwa kwenye ala inayovutia. Waambieni kuna nyoka wanaokaa kwenye maua mazuri kama nyota zinavyong'ara kwenye giza totoro. Waswahili wanasema nzi anaweza kutembea juu ya nyama ya simba, huyo huenda amelewa. Waambieni kupaka na kunywa, kila chaguo lina gharama zake. Si kazi kutafuta makosa, bali kazi kuyasahihisha. Na kama hawana uwezo wa kuvuta mtumbwi, wasiutoe nchi kavu, sababu mawimbi si hadithi wala jambo la kusadikika. Waambieni paka hashibi kwa wali, bali hamu yake ni panya. Kwenye uchaguzi wachague kitu roho inapenda. Ile kitu kusema eti usipopata unachopenda, penda unachopata, hilo kosa waambieni wasije wakalifanya. Asiyeiona aibu yake hafai kuiona aibu ya wengine. Waambieni ni ngumu kupata mke mwema ikiwa wewe sio mume mwema. Waambieni mimi ndo nasema, japo wasipotuliza vichwa wanaweza kuniona kama sina akili. Mkiona hivyo, wakumbusheni maneno ya Waswahili waliposema, akisema mwenda wazimu msikiaji awe na akili. Sina hakika pia kama wanajua kwamba anayeutia nazi mchele si mkulima shambani, bali ni mpishi jikoni. Waambieni kuna mchakato kabla ya kula vitu vitamu na kuvisifia. Ila msiache kuambia kuna ya kunywa na ya kupaka. Ya kunywa wakipaka ni makosa, ila ya kupaka wakinywa ni mauti. Waambieni wajue, ili wasije wakawasha moto kwenye pori linaloungua. Waambieni wapate kujua kitanda cha mbao si sawa na cha chuma, na kwamba ni kweli mahari ya gari, ila mke si sawa na mwenza. Nasema tena nasema, nendeni mkawaambie kuwa kuna ya kupaka na ya kunywa, wasije wakajichanganya, ya kupaka wakanywa. Waambieni siku zote watumie akili kwanza, halafu ndio hisia, maana mfuata moyo hufuata na majuto. Wasisitizeni kwamba wakiweza tu kutia jembe mpini, shamba halitowashinda. Cha msingi wawe makini kujua ni ipi ya kupaka na ipi ni ya kunywa, na ya kupaka ipakwe na ya kunywa inywewe, ili wasije wakawaacha watu na ule msemo wa mbao mbii zikawa mchanga. Waambieni mwalimu kasema chakula chema hakihitaji kawa. Waambieni ya kunywa inywewe, ya kupakwa ipakwe. Kuna ya kunywa na ya kupaka.